Ni mwezi mmoja umesalia rapper Kendrick Lamar kwenda kuiandika historia kwenye career yake ya kimuziki kama solo artist kutumbuiza kwenye tamasha kubwa ama fainali za mchezo wa Super Bowl. Hii ni Super Bowl Halftime Show, hiyo itakuwa ni Februari 9 mwaka 2025 kama ambavyo ilikwisha kuthibitishwa tangu mwaka wa 2024. Sasa kuelekea rapper huyu kutumbuiza ikiwa ni kwa mara yake ya pili, kuna hili kubwa ambalo limeongezeka kwenye portfolio ya muziki wake, hasa diss track ambayo inamhusu Drake, Not Like Us, kufikisha streams bilioni 1 kwenye duka moja la kimuziki upande wa Spotify. So hii imeelezwa kwamba ndio diss track ya kwanza kwenye game ya muziki wa rap ulimwenguni kufikisha idadi kubwa sana ya streams, yani streams bilioni 1. Inaelezwa kwamba ni mafanikio makubwa sana upande wa game ya rap, hasa diss track kuna mafanikio makubwa kama hivi, lakini pia kuwaneemesha wasanii husika, kwa sababu kwa mwaka 2024 ukizungumzia wahasimu ambao walikuwa wakizingatiwa pakubwa sana alikuwa ni Drake pamoja na Kendrick Lamar, lakini mzani kumpendelea zaidi Kendrick Lamar. Billboard wiki kadhaa walikuwa wamekwisha kupredict ama walidai ya kuwa huenda single ya Not Like Us kwenye tuzo za Grammy ambazo zinategemewa kufanyika hivi karibuni kwa mwaka wa 2025, single hii ikashinda kwenye category ya Best Song of the Year, ni wimbo bora wa mwaka, na hiki ndicho ambacho kwa sasa kinasubiriwa ikiwa ni mafanikio mwanzo upande wa streams na rekodi zote ambazo single hii imekwisha kuweka mpaka sasa. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.